Mpenzi mtazamaji, huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya upangaji uzazi hii leo, imebainika kuwa japo Kenya imepiga hatua katika masuala ya upangaji uzazi, kuna haja ya kuhamasisha watu kuhusu mbinu za kudumu za kupanga uzazi.
Na Violet Auma anaarifu zaidi kuhusiana na suala la upangaji uzazi.
Japo kampeni zimefanywa mara kwa mara kuhusu mpango wa uzazi kwa wanaume ambapo mishipa ya mbegu za kiume hukatwa, ni asilimia ndogo sana wamejitokeza. Wycliffe Sambai ni kati ya waliohiari kufanyiwa mpango huo wa uzazi.
Nilikuwa na watoto 10 na nikaona afadhali nitafute njia ya kupanga uzazi. Ndio nilionelea nichukue njia ya vasectomy. Sasa kwa wakati huu sina uzito wowote, sina school fees, sina mtoto mchanga. Kama ningepata hiyo information mapema, singefikia hiyo kiwango yenye watoto niko nao. Ningekuwa nao 4 ama 5.
Anasema alilazimika kufanya hivyo baada ya wake zake kupata madhara walipokuwa wakitumia mbinu tofauti za kupanga uzazi, na kwa kuwa alikuwa amepata watoto wa kutosha, alichukua uamuzi huo.
Bora tujuliane maisha, tukae kwa njia nzuri, anijulie maisha yangu pia mimi nijulie maisha yake.
Sasa niliona badala ya wake wangu kuenda kwa family, ni heri mimi niende kuliko waende alafu hayo madhara yawe yakiwapata.
Katika kijiji cha Eshitari hapa eneo bunge la Butere ndipo anapoishi na wake zake watatu.
Angeniambia live live ata naenda kufanya jambo kama hili, singekubali.
Na katika kijiji cha Mukhula eneo bunge la Navakholo pia tunakutana na Shaban Nyongesa.
Wenye nimezaa sababu ni watoto 8, na kwa hao watoto 8 shamba niko na nini na eka 2. Vijana wako wa 6. Kaona nikiendelea basi kunyemelea mapenzi bila kuenda kuamua TL nitajiongezea shida, na kweli nikaamua.
Alichukua uamuzi wa kupanga uzazi kwa kukatwa mishipa ya kusafirisha shahawa kinyume na wengi. Mkewe akipuuza dhana kuhusu mbinu hiyo humzuia mwanamume kutekeleza majukumu yake.
Naona maisha vile unaongeza mtoto majukumu inapanda, vile unaongeza mtoto majukumu na mapato ni ile ile tu, mpaka utoke ndio ukule, mpaka utoke ndio ukule. Sasa mimi nimeshukuru mzee kuamua.
Japo serikali na mashirika tofauti wameendeleza hamasisho kuhusu swala nzima la kupanga uzazi, kuna haja ya hamasisho zaidi kwa wale wanaochukua mbinu za kupanga uzazi za kudumu, kwani wengi huchukua mbinu hizi kisiri kwa kuogopa kunyanyapaliwa. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Butere, kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.